Tuendelee.
Mhm.
Mohamed Hussein hakupenda kile kitendo cha kwamba amebakisha miezi 6, alafu klabu yake ambayo ameitumikia kwa jasho na damu ipo kimya tu mpaka dakika za mwisho. Aliona kama sio dalili nzuri kwake ya kuheshimiwa.
Okay.
Alirudi kwenye eneo la wasimamizi wake akawaelekeza, bana, mimi naona kama hali iko hivi mpaka sasa tunavutana, mimi nadhani ni muda wangu wa kutafuta changamoto sehemu nyingine. Uongozi unamsimamia Mohamed Hussein kwa busara kubwa ukamtuliza, ukamwambia kijana, subiri, wewe uko Simba hapa tokea miaka mingi iliyopita, 2016 17, 2014
2014, yes.
mpaka leo ni miaka 11.
Yeah.
Umekuja hapa na miaka 17 sijui. Leo unaondoka miaka 18, leo unaondoka hapa na miaka 29. Yaani anatoka Simba na miaka 28, Septemba atatimiza 29.
Anacheza miaka 29.
Huko hapa kwa muda mrefu kwa mafanikio ya kihistoria, hauwezi kuondoka tu kwa kushindwana hivyo. Linda heshima yako, jitofautishe na wachezaji wengine.
Okay.
Simba wanaweza kuita, tuwasikilize. Kama kushindwana wewe kuondoka ni timu pande zote mbili zishindwane. Simba watoe baraka, bwana, tumeshindwa, unaweza kwenda sehemu nyingine, wewe ndio utoke, lakini usitoke tu from nowhere. Zimbwe bado akana insist na kusikiliza kwa sababu ni msimamizi, lakini kwa ile picha sijavutiwa, asiwe muongo, hakuvutiwa.
Okay. Mm.
Kwa kilichoendelea ni ule ukimya wa Simba.
Yaani Simba walimfanyia ubaya ubwela.
Walikuwa kimya.
Mm.
Kwa hiyo Mohamed Hussein kama mchezaji akapokea ofa sasa ya Yanga, ikabidi kusikiliza ofa sio shida. Waliongea kwenye kikao ambacho takriban masaa 3 kwenye yes, kwamba bana inakuwaje, hiyo thamani kubwa, toa ya tutakupa na hiki, namba yangu itakuwaje.
Na Young Africans. Ama? Okay.
Yanga wakakubali kumthaminisha Mohamed Hussein kwa fedha anayoitaka